Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo naelezea wema ambao wema huo unaufanya kwa nia safi kabisa, lakini unageuka ubaya kwako wewe uliofanya wema, kutokana na karne tulizo nazo sasa hivi na ulimwengu ulivyo. Kwa sababu utajitolea kwa nia safi, unafanya wema, lakini baadaye unageuka, na baada ya kugeuka inakuwa ni nakama kwako wewe. Sasa inatakiwa hivi, wewe unaweza ukapita njiani ukamkuta labda ng'ombe kafungwa njiani, sasa ukakuta yule ng'ombe ameshajizonga karibu ya kufa, sasa hana msaada wowote, ulioko ni wewe pale. Kwa karne tulizotokea nyuma, unaweza ukaenda pale ukamfungua yule ng'ombe ukamuweka sawa, na baada ya kushakumweka sawa, hata kama mtu atakuja hawezi kukufikiria chochote, utamweka sawa yule, kumsevu yale maisha yake, na wewe utapita, utaenda na safari zako. Lakini kwa karne ya sasa hivi, utakapofanya kitu kama hicho, watakapokuja kuona wahusika, la kwanza watakalo likwambia kwako wewe, hawana salamu wala hawana chochote watakachokufanya wewe, watakuita mwizi. Na mwizi ile haishii pale, wewe ni kukupiga. Sasa pale ni bahati yako tena, Mungu atakapokujalia. Aidha wanaweza wakakupiga mpaka wakakuua, ikawa yako yameishia pale. Sasa huo jamani, sio wema. Mwenzenu alifanya wema kuokoa yule, kwa sababu inachotakiwa pale, nyie mshamkuta yule, mumhoji, mbona wewe uko hivyo hapo na ng'ombe wetu unafanya nini? Sasa mumsikilize yule, atawaeleza kitu gani katika yale masuala atakayoyaeleza, ili muyapime. Kwa sababu mtu mkorofi kwa kuangalia tu na kuzungumza maneno, nyinyi wenyewe mtapata hisia kama huyu kweli ni mkorofi na alikusudia kutaka kumzuru huyu ng'ombe au kumuiba. Lakini kama si mkorofi, atakapowaelezea nyinyi muridhike na muungane naye yule, msimzuru. Lakini kama mtakuwa mnafanya hivyo, jamii yetu ya sasa, tutakuwa baadhi ya watu hata wema tunaofanya tutakuwa na tahadhari kwa sasa hivi, kwa sababu vile vile hata hao wanafunzi mtu huwa anataka kuwasaidia, lakini sasa anaogopa kumpakia mwanafunzi katika bodaboda, labda akampa msaada mwanafunzi wa aina yote. Lakini kwa karne yetu hii ukishakutikana unafuatiliwa, mbona yule kampakia yule, ana kitu gani? Wewe umempakia tu kumsaidia na kumfikisha ile sehemu ambayo husika, au kama ikafika unashuka, wewe umefika mwanzo, unaambia bwana, mimi nimefikia hapa, wewe endelea na safari, inshallah utapata lifti nyingine. Lakini sasa wema ule ule unageuka, unakuja kuta unakamatwa, unaambiwa huyu ulitoka naye wapi mwanafunzi wewe? Na hapo hapafuati chochote, kinachofuatwa ni kupelekwa katika vyombo vya sheria, wewe ukaanza kutuhumiwa utuhumu ulilokuwa huna, na ulifanya jambo lile kwa wema. Hata likipatikana uvumbuzi, kama wewe ulikuwa huna nia mbaya, kwa maana hiyo ule wema wako wewe ulioufanya umeshakutesa. Kwa kweli karne zetu za sasa tuliopo, tujitahidi tusiache kufanya wema, lakini vile vile tunapofanya wema, ukikuta utakuletea mashaka, basi kwanza jiwekee kinga, na kinga wenyewe ambayo unatakiwa uiweke. Kama umemkuta mtoto pengine kapotea, mtoto yule wazee wake wanamtafuta pengine kama siku 3 au 4 huko nyuma, wewe umemkuta yule mtoto huna taarifa yoyote, unamkuta wewe vipi? Mimi sijui. Baya basi tuondoke. Unamchukua mtoto yule kwa furaha zote, na halafu baada ya kusha kumchukua yule mtoto unasema katika nia yako umpeleke katika sehemu husika, ili yule mtoto watakapokuja wazee wake wamuone. Sasa wale wazee wanapokukuta wewe tu, la kwanza wana siku 3 wao wanahangaika, hawalali, zile hasira wanazokuwa nazo na zile dhana za karne yetu ilivyo, wanaanza kukushakia kama yule mtoto ulikuwa wewe umemficha.
Sasa katika kumficha kwako hawajui umefanya kitendo gani, ina maana wanakuchukua, wanakupiga, baadaye wanakuumiza, ushakukuumiza hata ukaenda katika vyombo vya sheria, na hata ukishagundulikana kama wewe yule mtoto ulimkuta tu huna tatizo lolote na ulikuwa unamsaidia kumpeleka sehemu husika, ina maana wewe uliokusudia kufanya ule wema umeshaumia. Sasa hapa tahadhari yangu kwa sisi tunaofanya wema au wanaofanya wema, wakikuta vitu kama hivyo wawe na tahadhari hii. Wamemkuta mtoto hawaelewi, basi cha kufanya usiache kumsaidia yule mtoto, isipokuwa tafuta watu pale waliopo, wasalimie vizuri, ueleze, jamani, huyu mtoto naona mbona anahangaika vile, vipi? Inawezekana labda akapotea, au twendeni tukamwangalizie na tumuulize, tujue tunamsaidia vipi. Sasa mtakapofika pale kwa pamoja, kama wewe uliokuwepo na pale wale wawili, mtakuwa watu watatu, mtamhoji yule mtoto, atawaeleza, mimi bwana natoka pahala fulani na sipajui na tangu juzi nimepotea. Ah, basi sawa. Sasa pale mtakubaliana nyinyi, bwana huyu kapotea, sasa tunampeleka katika sehemu husika. Kwa maana hiyo, ame bwana mmoja, mimi pale sina nafasi, sina. Sasa yule atakayekuwa na nafasi ambayo ya kumpeleka, ina maana kuna watu amewashirikisha pale, itakuwa wanamlinda. Hata kikitokezea chochote, anaweza akamwambia, jamani, sikizeni, huyu bwana mimi nimemuona kapotea, kanambia tangu juzi, na hapo nilipomuona mimi nilikuwa na wenzangu, lakini wao wana shughuli zao, muna wasiwasi na mimi, twendeni tukawaone na wale tupate maelezo, na huyu mtoto wenu muulizeni ili awape uthibitisho zaidi, ili tufike sehemu kwa lengo zuri, tusije tukafika sehemu kwa lengo la kuumizana. Mimi huyu nimemsaidia na kutokana na hali aliyokuwa na nimefanya wema huo, sasa usije ukanigeukia huu wema. Sasa pale itakuwa wewe umejiwekea ngao, na kwa vile vile ngao ile inategemea na hawa wazazi wana subira gani na hawa wazazi wana hikima gani, kwa sababu wengine huwa wana hasira tu, wanaweza katoa uamuzi vyote vile utakavyowaeleza, bado wao hawajaridhika. Kwa kweli wazazi au wenye watoto wetu au wenye jambo lolote lile lililotufika, tunatakiwa tuwe na subira, vile vile tuwe na hekima. Tunapokuta tatizo limesaidiwa pale, tunatakiwa tuliangalie kwa vizuri, tusiliamue tu huyu alikuwa anataka kufanya hivi. Yaani hapo ni kwamba nikisema usikariri, ni bora upate kitu ambacho chenye uhakika, kwa sababu hatima yake unaweza ukamzuru yule. Baada ya kumzuru, kuna wale waliokuwepo wakaja sasa na wale katika vile vyombo kushughulikia ile kesi, na yule mtoto akaja akazungumza ukweli. Ina maana nyinyi wazazi sasa, kutokana na hasira zenu na kukosa hekima, sasa mmeingia hatiani nyinyi, kwa sababu yule madamu alikuwa anafanya wema, Mwenyezi Mungu atamlinda tu na hatapata ile nakama. Lakini sasa tunatakiwa tujihadhari sana katika wema, kwa sababu wema wakati wengine unaufanya kwa nia safi, lakini wakati wengine wema huo huo unageuka ukakukosesha wewe amani. Wema huo huo unageuka ukakukosesha hata duniani ikakutoka kabisa, kwa sababu watu wenye hasira wanaweza kukupiga mpaka wakakuua, wakaanza kukuzulia lolote lile, kumbe wewe ilikuwa uko katika nia ya kusaidia tu. Tunakuja kwenye hata hawa wanyama, ndio wewe mnyama kushamkuta pale kajizonga, yani punzi zake zishambana, lakini sasa kwa karne hii utashindwa. Sasa pale utabidi wewe utafute watu, jamani, pale kuna moja mbili tatu, yule ng'ombe pale yule au yule mbuzi anaweza akapoteza maisha. Sasa tufanye vipi? Mimi kwenda pale peke yangu siwezi, naweza nikaonekana labda nataka kumuiba au vipi. Sasa utakapokuwa na wenzako mkaenda mkakamilisha lile suala pale pale, itakuwa ni vizuri. Hata watakapotokezea wale itakuwa mmeshajikinga. Lakini kwa kufanya peke yako kama peke yako, hata uwe na imani kiasi gani, lakini hapo itakuwa wewe utaingia kwenye matatizo. Yaani tunatakiwa tuwe na stahamala sana, na tunatakiwa tusikariri mambo yalivyo. Yaani tuangalie kuna kitu gani tunapokwenda na kuna kitu gani tunapotoka, kwa sababu karne tulizotokea sisi Kwa kumkuta mtoto tu ukamchukua ukamsaidia, mzee hawezi kukufikiria kitu chochote. Vipi wewe, mbona hivi? Au mtoto nimemkuta sehemu fulani, ndio kanaambia anakaa sehemu fulani, ndio nimemleta huyu hapa, basi ataulizwa na mtoto pale amekwisha. Lakini kwa karne ya sasa hivi wewe utambua huyu mtoto unataka kumfanya vibaya, hivyo sivyo. Tusikariri na jamani, tuwe na subira vile vile, tufanye mambo kwa kuangalia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.